Kaburi, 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 kaburi. Kisa kidogo ndo jina langu, visomo na dua ndo kazi yangu.
Njano mwanangu, kwa hatua uliofikia wewe ulikuwa sio wa kunibebesha mimi majukumu. Mimi ni mzee, wewe ni kijana, bali mimi natakiwa nikubebeshe wewe majukumu yangu kwa sababu mimi ni mzee. Yaani humu ndani nimeweka akiba yangu ya hela, nakaa kidogo tu wanakuja watu wanaokudai, nalazimika mi kutoa akiba yangu niliyokuwa nayo kukulipia wewe madeni. Kweli mimi mtu mzima kama hivi nahangaika napata kitu gani mimi cha kukulipia wewe kijana kabisa madeni? Na sijakaa vizuri tu anakuja tena mzazi mwenzako Akshali anakuja kunifanyia vurugu mimi. Utafikiri hiyo mimba nilikuwa nimempa mimi, wakati mimba mmetiana nyi wenyewe. Kwa kweli mimi sijapendezewa kabisa. Mimi hapa nilipo kwa umri wangu yule ninaweza hata nikawazaa wote wale. Leo hii yani inakuwa wananidhalilisha kwa kweli, hii hali mimi sijaipenda kabisa, sijaipenda kwa kweli.
Mzee wangu, mimi niseme tu kwamba haya yote ni makosa ya kwangu mimi. Lakini pia mzee wangu, mimi sio kwamba Bwana Solomba sikutaka kumlipa deni lake. Bwana Solomba alikuja, nilikutana naye asubuhi, nikamwahidi kwamba nenda, ukirudi utakuta pesa yako. Sasa na hili nalo lililokuja kujitokeza la mzazi mwenzangu Akshali, pia mimi kwa upande wangu sikupendezewa nalo mzee wangu, kwa sababu haiwezekani kisa mtoto eti aje alete vurugu hapa nyumbani. Mzee wangu, hii ni aibu kwa kweli kwa upande wangu. Sasa niseme kitu kimoja kwamba katika hili nitatoka, nitaelekea kwa Akshali ili nizungumze naye, na wewe usipate pressure yoyote.
Sasa mimi ninachokuagiza, nenda ukawaeleze kabisa kwamba mimi sijapendezewa na mambo alionifanyia mimi kabisa, na wasirudie tena kwa kweli. Fanya hivyo manake wananidhalilisha mimi. Mimi ni mtu mzima na heshima zangu.
Yote kwa yote mimi naona kwamba unisamehe sana mimi, kwa sababu yasingetokea sababu ni mimi. Kwa kuwa najitambua, niseme kitu kimoja, nitaenda nitazungumza naye, na katika hili mimi nina imani nitakuwa nimejifunza jambo mzee wangu.
Sawa,
acha niende nikazungumze naye mzazi mwenzangu.
Basi fanya hivyo.
Sawa.
Sheikh, samahani bwana kwa kuchelewesha na kukuweka juani. Tunaweza tukaenda bwana Sheikh wangu.
Nimeshakuzoea. Maana haujawahi kuwahi. Kila mara tunapoahidiana tukutane muda fulani, basi utafika katika muda usiokuwa husika. Ila kwa sababu Waarabu wameshasema adharura dharura, dharura inatokea, basi Haina shida, kwa maana wameshalithibitisha hilo kwa mbili mbili kwa mbili mbili. Twenda moja kichwani.
Basi mimi nadhani tusipoteze muda. Tuondoke.
Sawa. Samani. Alo. Wa alaikum salam. Imamu, huyo ni mke wangu. Nimemtuma ile dawa wanaita sangoma, ile ya unga. Hapana, sio ilaju, sangoma. Hai, inshallah. Haya ndugu yangu. Ahlan wa sahlan.
Ah, bwana mganga, mimi ndo nimekuja kwenye lile swala letu ambalo kama ulivyoniagiza nije na chumvi ile ya mawe, lakini nimezunguka kote, ile chumvi nimeikosa. Nakutana na zile chumvi ambazo anazopikia. Sasa je, inawezekana nikaja nayo hata ile?
Hiyo ni ngumu sana. Sababu hiyo chumvi unayozungumza yeye ya madukani inauzwa hadi shilingi 200, shilingi 500. Ingekuwa hivyo hakuna mtu angekuwa maskini. Baki watu wote wangekuwa matajiri katika kijiji na dunia mzima. Kwa hilo singekuwa kumtuma nani? Sasa wote tungekuwa matajiri, sisi tungekaa vilingeni kweli? Eh? Subiri tuongee na mizimu tuone kama itaweza kubadilisha shati ama ni aje.
Sawa mganga, itakuwa vizuri sana kama utafanya hivyo.
E mama e mwali leo yo papa, mama e mwali leo yo papa, mama e mwali leo yo.
Bwana mama. Sikia, unabidi uje kesho saa 1 usiku. Saa 1 usiku ukija, tutapanga pesa saa 7, inabidi tuende makaburini. Nikakufukie, nikitoka hapo nikufufue, nikuweke kwenye chungu, nikuchemshe. Afu tutaangalia inakuwaje.
Mganga, naomba nikajifikirie kwanza, maana hilo swala nalikuta kama ni gumu.
Sikia, ukiondoka hapa jua ukija nakiona sheti lingine, sio hili tena, sawa?
Sawa, nimekuelewa mganga, ila nipe muda kwanza.
Sura ya upole, ujishaue tu hivyo. Ah, unaweza ukaenda. Lakini sheti ndio hilo, lazima tulifanye chini ya kaburi. Asubuhi njema.
Sawa, kwako pia mganga.
We mama e mwali leo, yo papa mama e mwali leo, yo papa. Enda miguu wewe unaweza. Walete. We, hatari sana.
Kaburi, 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 kaburi.
Mambo,
Poa.
uko good kabisa.
Niko safi.
Sawa, unaonekana hauna ukojagale, hauna ukojagale mwana chibalo chipete, uko safi. Sasa nilikuwa ninakuomba homi moja, unaweza ukanipa dakika 5 za mahangamizi?
Maangamizi?
Ndiyo.
Unazungumzia nini au unamaanisha nini kuhusu maangamizi?
Aji, yani dada upo smart, uko very smart kabisa. Unashindwa kuelewa mazungumzo haya ya kusema mahangamizi? Namaanisha vipi? Unaweza ukanipa dakika angalau 5 tukazungumza?
Dakika zangu mimi nikae hapa nizungumze mimi na wewe. Muda huo sina na sina muda mchafu.
Una muda mchafu? Na maana kumbe muda wangu mimi mchafu. Dada analeta ukojagale kabisa. Aji, 1 Mombasa, 2 Nairobi, Kenya. Haya.
Samahani ndugu yangu, tumeshatembea umbali mrefu kutoka huko tulipotoka mpaka hapa tulipofika. Sasa naomba niulize, kwani huko makaburini bado mbali sana?
Shehe wangu, kama kungekuwa karibu tungetembea kwa mguu, lakini mpaka tumekuja na usafiri, ina maana kuna hatua kidogo. Ila tu nikuhakikishie, kwa kuwa tupo na chombo hatutachukua muda mrefu sana kufika eneo husika. Je, umenisimamisha kwa ajili ya swali hilo tu ama kuna lingine?
Ndiyo, nimekusimamisha ili niweze kukuuliza.
Sawa. Sitarajii tena kwa wakati mwingine unisimamishe kwa ajili ya kuniuliza swali kama hili, kwa sababu hili swali unaniuliza, hata ungeniuliza tukiwa tunatembea ningekujibu.
Kwa mbili mbili, kwa mbili mbili, twende moja kichwani. Sawa.
Bwana Chuga, habari yako bwana?
Salama ndugu yangu.
Ambie.
Vimboni tunakimbiana kimbiana sana vipi?
Bwana Chuga, mimi nilikuwa nafanya mazoezi tu ndugu yangu, nikukimbia kwa kipi? Yaani nakukimbia wewe kwa kipi wakati wewe ndugu yangu aswa?
Ndugu yangu, mazoezi gani hayo bwana Salamba? Mazoezi unafanya ukiwa na jinsi? Kuna mazoezi aina hiyo? Alafu unakimbia mpaka unataka kung'oa meno.
Tuachane na hayo ndugu yangu. Unajua tena sisi vile mambo yenyewe yashakuwa mambo mengi. Hivi tukisema tutafute truck sasa hivi shilingi 2500, 3000. Hivi hivi mdogo mdogo na jinsi, basi tunapasha kuweka viungo sawa ndugu yangu, lakini hata nilikuwa sina nia ya kukimbia.
Sawa, tuachane na hayo ndugu yangu. Vipi kuhusu lile deni letu?
Punja mdogo wangu, ni muda mrefu sana Tangu nifike hapa nyumbani. Lakini nashangaa sioni mtu. Unaweza ukaniambia mdogo wangu Punje unatoka wapi?
Kwa hiyo kaka, unataka niambie mimi muda wote ninakaa nyumbani?
Hapana. Ila Punje, tuachane na hayo. Mimi huko nilipotoka nina njaa. Hamjaniwekea chakula kwani huko ndani?
Hapo kaka hatujapika. Kaka Solomba aliniambia anaenda kufuatilia madeni yake. Atapopata hiyo hela atakuja tutafanya mpango wa kula.
Vipi naye? Salati yupo wapi? Wewe vipi? Eh? Wewe
Wewe vipi? Salati ameanguka.
Salati ameanguka? Nini? Hebu nipeleke.
Ile deni lako nipo njiani kukulipa ndugu yangu. Yaani hata usiwe na wasiwasi. Muda wowote kuanzia sasa pesa yako unaipata. Wewe si unajua nilivyo kwa mwaminifu. Mimi mteja wako wa siku nyingi bwana Chuga bwana. Wewe bwana wewe uniamini bwana. Bwana.
Ndugu yangu, kama unajua mimi na wewe tunaaminiana. Uliniahidi kwamba saa 10 utafika nyumbani. Vipi, mbona haujakuja?
Sasa Chuga, hapo kwenye saa 10 hapo katika harakati za utafutaji. Unajua katika harakati za utafutaji muda kidogo kama umenitupa mkono. Kwa hiyo yani saa 10 ilipopita, lengo langu kwenye 11, 11, 12 nije. Ndio hivyo tu imetokea bahati mbaya tumekutana hapa bwana, lakini haina shida.
Bwana. Sasa ndugu yangu, kama unajua kwamba mimi na wewe tunaaminiana sana, kwa nini unamsumbua sumbua yule bwana Njano?
Chuga, tatizo la Njano ni msumbufu. Yaani Njano hayupo kama mimi. Mimi huwa nanyoka namna hii. Njano mtu wa kukunja kunja sana kona. Ndio maana namsumbua sumbua yule. Alafu unajua pesa nyingi namdai 20,000, lakini amekuwa msumbufu hatari. Usimzungumzie Njano bwana, mimi pesa yako nitakugea.
Sasa nisikilize ndugu yangu. Mimi bwana Njano yule ni ndugu yangu sana. Kwa hiyo nilikuwa na swala moja ambalo nataka nikuelekeze. Najua wewe unamdai bwana Njano na mimi nakudai wewe. Sasa ndugu yangu Salamba, sasa ili kuliondoa hili swala na kuondoa huu utata, kile kiasi ambacho unachomdai bwana Njano samehe, na mimi hiki ninachokudai wewe sikudai. Kwa hiyo kila mtu awe hamdai mwenzie ili kuondoa huu utata. Unajua bwana Njano mimi yule ni ndugu yangu sana.
Sawa? Hilo limeisha hilo Chuga, hilo hata halina wasiwasi. Yaani kwa kuwa umeamua hivyo, basi nafikiri tumemalizana. Kila mtu sasa aishi kwa amani. Au unasemaje bwana ndugu yangu?
Sawa ndugu yangu.
Haya.
Takie jioni.
Basi sawa. Bwana, safari kama safari njema, mimi nilikuwa kidogo na kama mambo yangu sawa kidogo.
Sawa ndugu yangu, haina shida, mimi acha niende zangu.
Haya.
Akishari.
Nakusikiliza.
Hivi wewe ni kitu gani kilichofanya wewe utoe miguu yako hapa? Krrrr, unatoka unaenda mpaka kwa wazazi wangu, unaenda kunifanyia vurugu kwa wazazi wangu. Eh?
Manjano, nisikilize. Kilichonitoa hapa ni huduma ya mtoto wangu. Umenielewa eh? Kilichonitoa hapa ni nini? Huduma ya mtoto wangu. Laiti mwanangu alivyokuja ungempa hela akaenda zake shule, nisingekufuata wewe wala singekufanya fujo nyumbani kwako. Umenielewa baba?
Akishari, wakati mimi na wewe tunamtafuta yule mtoto, tulikubaliana kwamba kuna shida na raha. Hivi mimi nilikosa pesa, ulitakaje niende nikaibe?
Sio kuiba tu. Umesikia? Hata huku pia unako unaweza kutumia.
Wewe Akishari.
Kisa kidogo ndo jina langu, visomo na dua ndo kazi yangu. Sitaki chochote kwa waja wako, nikiamini utanilipa we Mola wangu.
Imeniponza huruma yangu, siamini mboni za macho yangu, nachokiona machoni mwangu, yani mauzauza so saizi yangu. Ngoja niwape kisa, siku yangu sijui, nilipata kazi ya kusomea kaburi, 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 kaburi.